Kijana kamwomba maji, mwanamke naye kamuuliza, tangu lini Wayahudi na Wasamaria tukashikamana? Kijana kamwambia, ungejua mimi ni maji yaliyo hai, ungekuja kwangu unywe maji ili usiwe na kiu tena. Kweli aliniona nilivyokuwa nimechoka, nimechakaa. Kijana kanipenda, kanichukua, kanitengeneza. Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu.
Gharama ya maisha yangu anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona mwanishangaa? Thamani ya wokovu wangu anayejua ni Mwokozi wangu. Gharama ya maisha yangu anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona mwanishangaa?
Maisha ni hazina iliyo mikononi mwa Mungu, hakuna ajuae salio ya siku zake. Ukiona ni mzima leo, hujui kesho itakuwaje. Ndiyo maana nimeona nikukumbushe habari za Yesu. Yeye akikupenda wala hatoi toi kasoro. Pendo wake ulivyo mkuu kwetu, akaona heri ajitoe.
Aliacha enzi na utukufu mbinguni, akakubali mateso,
Kafa kifo cha aibu,
akavuliwa nguo ili mimi nipone, akatemewa mate ili mimi niwe huru. Yesu, oh Yesu, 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 Yesu. Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu. Gharama ya maisha yangu, anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona mwanishangaa? Thamani ya wokovu wangu, anayejua ni Mwokozi wangu. Gharama ya maisha yangu, anayejua ni Muumba. Nikisema nimeokoka, mbona hamnielewi? Nikisema nimependwa mie, mbona mwanishangaa?
Amen. Siwapigie makofi mazuri. Mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, asante kwa kibali chako na kwa neema yako. Tazama, wanao wamekuja madhabahuni, hawakuja mikono mitupu, wamekuja na sadaka, wamekuja na saka, wamekuja na shukurani. Kama mtume nimesimama kuachilia maombi na baraka juu ya vipawa hivi, mifuko iliyofunguka, mikono iliyotoa, moyo ulionyenyekea ukasikia kulekeza mikono na kufungua mifuko na vipochi vyao. E Bwana, visiende bure, bali vikapokee baraka yako. Kazi hiyo isikauke, isipitie changamoto na malaria nyingi, bali ikapokee moto na nguvu za Roho Mtakatifu. Nimetangaza kwa jina la Yesu Kristo kupitia fungu la 10, nasimamisha yule mlaji wa magonjwa, wa vita na vitina kule kazini. Natakasa maisha yao na njia zao, nikisema Elohim Elishadai, utatenda jambo jipya. Hata sadaka ya watoto mikononi mwako, e Bwana, Ya wajane na mayatima pia mikononi mwako Mfalme. Asante ni kwa ajili ya kila mmoja, kwa maana utatenda mema. Hata kuna yule Bwana ametuma kupitia timu na kuna yule ametuma Bwana kwa ajili ya kupitia kwa vyombo kama Panga account. Mfalme, ninaomba popote walipo, wametoa fungu zao za kumi, wametoa sadaka zao, ukawaone walio mataifa ya nje wanaotuwatch kupitia YouTube, kupitia Facebook.
Yes. Yes.
Bwana ukawaguse kila mmoja, neema yako ikamtangulia, kwa maana wewe ni Baba jemedari wa vita, hakuna mwingine aliye kama wewe.
Ndio Bwana. Waguse Bwana. Yes.
Ninakuinua, ninakutukuza nikisema wastahili, kwa maana ufananishi wala ulinganishi. Asante Bwana, kwa maana unaenda kufanya jambo jipya.
Asante. Yes.
Kunaye yule hakuwezewa kuja na chochote, ninabarikisha mikono yake, ninabarikisha wiki hii.
Yes.
Hii wiki iwe yake, anapotoka akuone na akuje na kitu aweke madhabahuni akisema nilimuona Bwana. Asante jemedari wa vita, asante Mtakatifu, kwa maana umefanya makuu na maajabu, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, mtu aseme amen.
Asante. Asante. Yes.
Mtu aseme.